Wa Majogoo mara baada ya Young Africans kugaragazwa vibaya na Azam FC. Kwanza, kwa nini haiwagi hivyo siku nyingine, sasa hivi imekuwa hivi?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu mkubwa tuliopata kuingia fainali. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Nawapongeza wachezaji, nawapongeza viongozi pamoja na benchi la ufundi kwa kazi kubwa walioifanya. Sisi mashabiki kitu yetu ni kimoja tu, kilio chetu ni kupata ushindi na kupata furaha. Hatuko tayari kuona timu yetu ikiwa inafungwa na sisi mashabiki tukafurahi. Sawa, sisi tutapenda timu ipate ushindi na tuweze kufurahi. Lakini hatimaye leo hii tumepata ushindi kumfunga Yanga goli 3, sio kazi ndogo, ilikuwa kazi kubwa sana. Tukafanikiwa kumfunga Yanga goli 3 na kuingia fainali.
Bwana, wakati mwingine haiwi hivi na Majogoo huwa unapigaga sana makelele, wachezaji wa Azam wa perform. Pengine leo umeona nini ambacho kimewafanya wachezaji wa Azam wa perform kuliko mechi nyingine?
Mimi naona kiukweli yale maneno maneno na zile kelele za sisi mashabiki kuwaambia wachezaji pamoja na viongozi kwa nini tunapocheza na Yanga huwa tunacheza mpira kiwango cha chini, kwa nini tunapocheza na Yanga tunacheza wachezaji wanacheza mpira kiwango cha chini. Kwa hiyo zile kelele wachezaji wanazisikia na viongozi wanasikia na makocha wanasikia, wanazifanyia kazi, mwisho wa siku wanafanya vizuri wachezaji. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo walifanya leo na nawapa pongezi kubwa sana. Narudia tena, nawapa pongezi kubwa sana. Lakini isiishie hapa, isiyo kwamba mechi ya makubaliano, iwe mechi ambayo ya ushindi kwa uwezo uwanjani, isiyo mechi ya makubaliano kwamba tumfunge hapa afu Jumatano kwenye ligi aende akatufunge kiwepesi. Kama sisi Azam tukicheza mpira kama huo Jumatano pia tumfunge Yanga katika ligi, kwa sababu moja vitu ambavyo tunahitaji sisi Azam, kwanza ubingwa bado upo, tunauhitaji ubingwa. Kama tunahitaji ubingwa, twende tukamgaragaze tena Yanga siku ya Jumatano Zanzibar.
Ndio bwana, Azam FC mnakwenda kukutana na Simba Sports Club. Unaona itakuwa rahisi hivyo?
Nikwambie kitu kimoja, ni jambo kubwa sana kumtoa Yanga, lakini jambo dogo kwenda kuchukua kombe mbele ya Simba. Nikwambie kitu kimoja, ni jambo kubwa sana kumtoa Yanga, ni jambo dogo sana kwenda kuchukua kombe mbele ya Simba, kwa sababu ukiangalia klabu ya Yanga imesheheni kila kitu, ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wana combination nzuri, wachezaji wao wana muda mrefu, tofauti na Simba, wachezaji wao wameingia katika dirisha dogo, wanaanza kutafutana. Kwa hiyo Azam ilikuwa fainali yake hapa dhidi ya Yanga, ili ya Simba ni nyepesi kabisa kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tunasema Ibenge ameingiza nusu ya kuchukua kombe, yani nusu tayari tushachukua kombe, nusu tunaenda kukamilisha mechi dhidi ya Simba.
Huyo huyo Ibenge ataruhusu tena kufungwa na Young Africans kwenye mechi ya ligi ambayo ni muhimu pengine kuliko hata hii kwa Young Africans?
Kwanza leo namwamkia Ibenge shikamoo. Namwamkia tena Ibenge shikamoo. Mara tatu Ibenge shikamoo. Katika makocha ambao hawapendi kuharibu CV zao Afrika Mashariki na Kati pamoja na Afrika nzima ni Florent Ibenge, kwa sababu ni kocha ambaye hapendi dharau. Kwa hiyo sitegemei kama Jumatano Yanga kapata ushindi kwa wepesi, kwa sababu sisi Azam tumemfunga Yanga katika nusu fainali. Mimi naiona mechi ambayo nyingine inakuja ni mechi ngumu sana kwa Yanga, kwa sababu wachezaji washapata morali na viongozi pamoja na sisi mashabiki, na tutajiandaa kwa wingi kwenda Zanzibar kuisupport timu yetu ya Azam, na tunaenda kupata ushindi tena dhidi ya Yanga, kwa sababu tushajua njia yake ya kuipita na kupata matokeo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mimi naona ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini ni mechi ambayo tunaenda kupata matokeo, kwa sababu Yanga anaingia kwa mchecheto, sisi tunaingia kwa kujiamini, hatuna cha kupoteza.
Mnawahakikishia Simba mnakwenda kuwasimamisha Yanga kwa sababu Simba Sports Club kwenye mazungumzo yao wanasema ili wachukue kikombe wanamtegemea Azam na TRA. Nyie mnamhakikishia Simba mnaweza kumfunga Yanga?
Unajua sisi Azam tunajitegemea. Hatuchezi kwa sababu ya Simba achukue kombe, hatuchezi kwa sababu ya Yanga achukue kombe. Sisi tunaenda kucheza mchezo wetu, tunaenda kushinda mwisho wa siku na sisi na pia tunahitaji ubingwa. Hatuwezi kwenda kucheza kwa sababu ya Simba achukue ubingwa, hapana. Hizo fikra sisi hatuna. Sisi tunaenda kucheza mechi kama sisi Azam, tunaenda kucheza mpira, wachezaji wanaenda kucheza na tupate matokeo. Hatuchezi kwa sababu ya tukimfunga Yanga Simba achukue ubingwa. Hatuwezi kucheza mpira huo. Huo ni mpira wa kizamani.
Ndio. Majogoo, Foba ni kama alicheleweshea Azam FC ushindi mchezo leo.
Foba?
Zuberi Foba. Ni kama alimfanya sana makosa, ukiangalia magoli mawili ambayo alifungwa. Ni kama wengi wanamlaumu sana. Kwako binafsi unasemaje?
Kwanza Zuberi Foba ni golikipa ambaye ni kinda, Golikipa ambaye anajitafuta kwa kile alichokifanya leo, mimi nahitaji kumpongeza kwa sababu ni golikipa ambaye amecheza mechi dhidi ya Yanga, ni mechi kubwa sana. Hususan ni nusu fainali. Kwa hiyo makosa aliyofanya ni makosa ya binadamu kama mchezaji. Kwa sisi kama sisi mashabiki wa Azam hatumdai kwa sababu timu yetu imeingia fainali. Kwa alichokifanya amefanya kama mchezaji, ni binadamu, kwa sababu mchezaji huwa anakosea na kupatia. Kwa hiyo ni jambo alilofanya, amekosea kama binadamu, lakini mwisho wa siku amesawazisha makosa yake na ameweza kufanya vizuri.
Young Africans amechoka kweli au watu wanamzushia?
Naam.
Yanga amechoka, wachezaji wake wamechoka.
Yanga haijachoka isipokuwa imekutana na Azam ambayo ina quality nzuri. Ukiangalia Azam wachezaji wao wachezaji wa Azam wana quality nzuri kuliko wa Yanga kwa mechi ya leo. Ukimwangalia kama vile nani huyo Jafet Kitambala, kocha amemuingiza kipindi cha pili, amekuja kutia nguvu. Ukimwangalia Lameck Lawi, nilishangaa kwa nini Florent Ibenge amemweka benchi, kwa sababu moja ya sisi Azam kumchukua Lameck Lawi ilikuwa mechi dhidi ya Coast na Yanga. Alifanya vizuri sana katika mashindano haya Azam nani, ilikuwa CRB Federation Cup ile nusu finali. Azam waliingia finali ilimtoa Coast. Baadaye sisi ndo tukamuona Lameck Lawi kwa kazi aliyoifanya. Kwa hiyo kocha kumweka benchi, labda Lawi alikuwa anawasoma Yanga jinsi walivyo, mwisho wa siku amuingiza na kaenda kufanya kazi nzuri.
Shukrani sana.
Na mimi nashukuru sana.